Ligi kuu ya NBC imetamatika katika mchezo mmoja wa ligi kuu hii ya NBC ambao tumeshuhudia dabi ya Kariakoo raundi ya pili. Young Africans akiwa nyumbani anapata ushindi kwa mara nyingine tena mabao 2-1 la Lunyasi Simba Sports Club. Fred Michael Koblani anang'ara katika mchezo huo, lakini pia Joseph Gede naye anang'ara katika mchezo huo. Achana na Azizi Stefanie Kia ambaye imekuwa ni kama kawaida yake kwa sababu hii ni mara ya pili mtawalia kung'ara katika dabi ya Kariakoo. Nipo na DJ Kuda, mwalimu Yanga, shabiki na wanachama wa Young Africans Sports Club. Kwa upande wake hatuambie kwa kile ambacho amekishuhudia katika mchezo huo wa ligi kuu ya NBC, lakini yupo na swahiba yake Kisugu, shabiki na wanachama wa Simba Lunyasi Sports Club. Tuongee nao, tuzungumze nao. Mimi naitwa Jadu Jackie Kivoice nyuma kamera hii. Maswahiba wawili mmekutana.
Nimekutana na ndugu yangu, nimekuja kumpa pole kama kawaida yake.
Mimi nikajiuliza DJ Kuda vipi kwenye ofisi ya Kisugu?
Nimekuja kumpa pole kwa sababu kabla ya mechi nilikutana naye, nimwambia huyu hapa, nimwambia dhamira ya Young African inaenda kufanya nini kabla ya mechi. Na of course mimi ndo mtu wa kwanza kupekee katika nchi nimwambia changamoto za Simba ambazo anakutana nazo. Aidha walikuwa wakubali au walikuwa wapendi, lakini ukweli mtu weka huru. Nikakwambia Simba ndani ya hii miaka miwili ina changamoto kubwa sana. Nilipaza sauti, hawa kina Kisugu na chawa wengine wakaanza kunitukana. Lakini ukweli umedhihirika kuwa Simba wana changamoto, na changamoto kubwa nilizungumza kwa tabia mbili. Ukizungumza tabia za kisayansi na tabia za kihistoria. Nilifanya naye Jadu, nilikwambia Heiza iwe tarehe 10, tarehe 20, tarehe 30, tangu kuumbwa kwa Simba hajawahi kupata matokeo mbele ya Yanga Afrika. Na juzi imethibitika, na juzi imethibitika. Huo katika ushahidi wa kihistoria, lakini katika ushahidi wa kisayansi tunadili na current performance, uwezo wa sasa wa Yanga Afrika na hizo timu zingine zote ligi kuu Tanzania bara. Kasema ukichukua mchezaji mmoja mmoja wa uwezo wa Yanga Afrika na Simba, kwa uwezo wao Yanga ni bora kuliko Simba, lakini kwa sababu hii ni dabi, dabi inaweza katokea mambo mengine. Lakini pamoja na huo ubora wake tumeona Kocha Gamondi ametoka amezungumza, amesema Yanga imecheza 60%, hakutaka kuimaliza utani wa jadi. Utani wa jadi kati ya Simba na nani? Simba na Yanga. Amesema cheza 60%, na hiyo ndo
Kisugu kama anakimbia kimbia hivi. Unamwona?
Nipo Jadu, nipo.
Hapo unajua mwalimu kataja ushahidi wa kihistoria na ushahidi wa kisayansi. Kwenye historia hamjawahi kupata ushindi kwenye 10, 20, lakini kisayansi timu yenu nyinyi sio bora kulinganisha na timu ya wananchi.
Kwanza nimshukuru sana mwalimu, ni rafiki yangu. Na watu wajue kwamba football sio uadui. Ameamka asubuhi akasema anaenda kwa kaka leo kumtembelea, kumpa pole. Nimeshukuru sana. Na hii tuchukue nafasi kwanza tuwapongeze sana wazee wetu walobuni hizi timu. Kwa sababu kwamba ile mila ya utani na ushabiki wa kuchalulana tunaendelea kuidumisha. Na hii ni salamu kwa kupitia Ayoma TV wa Tanzania wajue kwamba Simba na Yanga sio maadui. Lakini tukirejea katika mada yake kubwa mwalimu, kuna msemo mmoja Kiswahili wanasema aliyepata huachagui maneno ya kuzungumza. Aliyepata huwa hachagui maneno ya kuzungumza.
Kwa mwalimu hajachakata.
Kwa hiyo hiki ambacho anachokizungumza mwalimu kwa sababu ya kupata. Kwa sababu ya nini?
Hajachakata maneno yake.
Kwa sababu ya nini? Ya kupata. Lakini laiti kama angerudi kiuasilia, leo anasema ukirudi kwenye namba za kwenye historia, yeye mara nyingi anakimbilia kwenye tarehe, lakini tarehe huwa haimati zaidi ya kupata nini? Matokeo. Kinachoanza matokeo, baadaye tafuta nini? Tarehe. Lakini katika hiki ambacho kilichofanyika kwenye history ya football katika Afrika, Tanzania, hakuna cha ajabu kilichotokea. Leo ikitokea Yanga akaenda kuchukua ubingwa kwa mara ya tatu mfululizo, lakini unatakiwa ujue miaka minne iliyopita Simba bingwa back to back, miaka minne mfululizo. Lakini kabla ya Simba miaka minne mfululizo, hapa nataka kukufundisha kichwa kijue, kwa sababu yuko kwa kaka yake. Ukiachia miaka minne mfululizo ya Simba, Yanga alichukua miaka mitatu mfululizo. Mwaka 2014 akachukua Azam, maana yake Simba akabaki miaka mingapi? Minne hajapata ubingwa. Alipochukua Azam 14 anakuja kuchukua Yanga 15, 16. Kama kumbukumbu itakaa sawa sawa, si ndio? Maana yake ukichukua mitatu ukijumlisha na moja inakuwa ngapi? 4. 4 ukichukua moja ya Azam inakuwa ngapi? 5. Maana yake Simba alikaa miaka mitano mfululizo bila kufanyaje? Kuchukua ubingwa. Sasa Jadu nakupa hadithi ndogo ambayo mwalimu anatakiwa ajue. 5 ukitoa moja na baki ngapi? Maana yake Yanga amekwenda kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo. Alipotoka Yanga kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo, nani alifuata?
Azam.
No. Alipotoka kuchukua Yanga ubingwa mara 4 mfululizo, nani alifuata?
Mara ngapi?
Mara nne.
Nini unajifunza Jadu? Huyu anatakiwaje?
Sikiliza sasa Jadu, ngoja ngoja.
Niache kidogo, tulia kwanza kidogo. Nisikilize, unajua mimi nataka kumfundisha. Na ndipo maana juzi wakati nawaangalia hawa wanafanya hamasa, walikuwa kwenye kituo kimoja cha Azam TV katika kile kipindi cha asubuhi. Mahmudu Zuberi aliuliza swali hapo nikaja nikacheka. Alisema katika nyinyi mmoja wepo nani alishuhudia dabi ya mwaka 2000? Nilitegemea mdogo wangu aonyeshe kidole mimi nishuhudia, lakini watu wote walifanyaje?
Wakakimi.
Kwa sababu bado kwenye football. Na ndio maana nikasema mpira wa Tanzania kama maisha ya mwalimu nyumbani kwake ni maisha ya kupokezana. Haya maneno tutaongea tu, mwalimu ataonyesha ujuzi wake.
Mwalimu eh?
Sikiza, nimsaidie tu mdogo wangu.
Mdogo wako.
Mimi nani mwalimu?
Huyu mdogo wangu.
Ah, huyu mdogo wako.
Huyu mdogo wangu.
Mdogo wako Kisugu.
Nataka nimsaidie katika nchi hii. Katika nchi hii. Unajua kuna utaratibu na kuna sheria na kanuni. Ukiacha kwa sababu yani ukianza kuchukua dabi kwanza kuanzia 1943 mpaka sasa hivi. Ukiacha ligi kuu ilivyoanza mwaka 65 tumekutana 130. Tumeshinda mara 57, ameshinda 31, sare 42. Kwa mujibu wa historia. Lakini nataka nimwambie hivi, ukichukua kwa mujibu wa historia, timu ya kwanza tangu ilipoanza ligi kuu mwaka 65, timu ya kwanza ni sasa na mwanamke tu kwa kitaratibu, mwanamke au msichana akishavunja ungo, kuna mwanaume wake wa kwanza kukutana naye. Simba timu ya kwanza kumfunga ilikuwa ni Yanga tarehe 1 Juni mwaka 65. Timu ya kwanza katika ligi kuu kumfunga. Kwa sisi huyu anataka afahamu sisi ni wakubwa wake, lakini ndani ya miaka yote ya marais wote, Yanga ndio timu pekee katika za Tanzania ambayo inaongoza kwa kuchukua makombe mara tatu. Yaani ukizungumza kipindi cha Mwalimu Nyerere, Yanga ashachukua mwaka 68, mwaka 69, mwaka 70. Ukizungumza kipindi cha Mwinyi tumechukua mara tatu. Ukizungumza kipindi cha Kikwete, cha Mkapa, ukizungumza cha Kikwete, hata hii awamu ya 5 ya 6 tunaenda kuweka rekodi, tunachukua mara tatu ndani ya kipindi cha marais wote. Hakuna klabu nyingine yoyote katika za Tanzania ishafanya kitu kama hicho.
Abishe Kisugu.
Anabisha?
Eh? Akibisha makablasha hapo eh?
Mimi naomba document hapa.
Kabeba.
Naomba document.
Umebeba.
Kabla hajatoa document.
Document zipo.
Ngoja kwanza.
Ngoja subiri. Atatoa. Nataka nimwambie kitu kimoja mwalimu. Historia huwa hazifanani. Historia za kwa hazifanani. Huyu mimi anisumbui.
Ngoja kwanza. Wewe unaamini, ngoja kwanza. Wewe unaamini Yanga amechukua vikombe 29?
Ngoja tulia kwanza.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Hoja iko hivi.
Ngoja Kisugu.
Ngoja.
Kisugu. Ngoja kwanza. Wewe unaamini Yanga amechukua vikombe 29?
Mwalimu, kwanza nataka kujibu ulichokizungumza historia ya Yanga.
Haya, ongea.
Nikasema nataka nimwambie historia hazifanani. Historia ya Jadu sio historia ya Kisugu. Historia ya mwalimu sio historia ya nani? Ya Dosa. Kila mmoja na historia yake. Yeye katoa historia yake, amechukua back to back katika marais yote watatu. Na mimi natoa historia, ndio klabu ambayo inaongoza kumpiga Yanga mara nyingi kwa marais zawadi. Tulia basi.
Sikiza sasa. Wewe Jadu umesikia?
Yaani kwamba nyinyi ndio mnaona.
Jadu. Ngoja kwanza.
Ngoja, afafanue kwanza eh?
Fafanua.
Tulia shehe. Wewe umekuja mimi kunitembelea. Ukitoka hapo utakwenda punguza tempa.
Nyinyi ndio mnaongoza kwa kumpiga nyingi.
Kumpiga nyingi mtani, kuwapa zawadi marais. Marais ambaye hatukumpa zawadi mpaka sasa hivi.
Sisi tumempa mpaka magavana wa nchi.
Tulia basi kwanza. Tulia basi kwanza.
Umesikia? Yaani gavana wa Kiingereza Sir Richard Turnbull tumempa zawadi.
Tulia kwanza.
Si unanielewa? Yaani kuanzia magavana, marais wa nchi wameshuhudia hivyo vitu. Alafu jambo lingine huyu anatakiwa elewe. Yaani timu ya kwanza kufungwa na Yanga Africa bao nyingi. Ndani yani sasa tangu mwaka 65 ni Yanga ndio imeanza. Yaani si unanielewa? Yaani jambo lolote katika nchi linaloanzishwa inaanzishwa na Yanga. Yaani Simba mwaka 68 muulize, mwaka 68 timu ya kwanza kufunga goli 5 nani?
Lete mic. Lete mic.
Lakini hajafafanua hivyo vipigo alivyowapiga.
Lete mic.
Alivyowapiga mbele ya marais.
Haya, fafanua mdogo wangu.
Kwanza namtaka kumfundisha sana mwalimu. Alafu mwalimu napenda kumwambia hili jambo asilipende sana kwenye maisha yake. Usitembee na kisu ukaweka kiunoni ukasema hichi kisu ni silaha itakuja kunisaidia. Kuna muda mwingine unaweza kukutana na mtu ana nguvu, kisu kile kikawa moja ya silaha ya wewe kwenda kufanyaje, kukuzuru. Haya makaratasi achane nayo mwalimu.
Hizi rekodi hizi.
Umesikia? Hii hapa, hii barua kuna vitu viwili.
Hii nini kwanza hii?
Umeona hii barua? Hii barua waliandika hii hapa. Soma hii.
Ombi la kufungwa goli chache tarehe 20 mwezi wa 4.
Huyu ni katibu. Katibu, so mimi. Namba yake ya simu hii hapa. Hii ni katibu wa Simba Sports Club.
Waliomba msiwafunge goli nyingi.
Ina hii barua simliposa hata nyinyi mshasahau. Waliomba asifungwe.
Huyu ni mtendaji mkuu katika tawi lake. Anaomba uongozi wa Yanga wasifunge goli. Kwa huyu akizungumza maana yake anazungumza kwa niaba ya taki. Yaani ni sehemu ya uongozi wa Simba. Sasa sikia sasa. Hii tumemaliza hii barua, si ndio?
Hatujamaliza.
Hatujamaliza Kisugu.
Mbona mwalimu anapenda kurukaruka vile kama ndege mmoja anaitwa kicheche? Mimi nataka nimwambie kwanza kwenye mfumo wa tulia kwanza.
Kwanza Yanga amechukua vikombe 26 hajachukua kwanza.
Ngoja tulia. Uso kabla huko mimi nataka kujibu hii barua. Kwanza nataka nimwambie mwalimu, kwenye mfumo wa Simba Sports Simba haina katibu. Katika mfumo wa uendeshaji wa klabu ya Simba, Simba haina katibu. Huyu katibu wake fake. Na tulia kwanza.
Sikia. Huyu nampa shilingi 10,000. Katika utaratibu wa Simba, katiba ya Simba nayo pale ya mwaka wote.
Ndio.
Kuna mwenyekiti wa Simba wa tawi, kuna katibu ambao ni mtendaji. Hata kwenye mabadiliko ya Simba ambao wamepeleka mabadiliko 26 ya mwaka huu kwenye katiba yao, waliomba katika taratibu zao, waliomba kwa kuna wajumbe, kwa kuna watu ambao wataenda kushiriki, ambao utaratibu wao kwenda kuiga utaratibu wa Yanga, kwa katibu na mwenyekiti na wajumbe wanne wahakikishe katika mkutano huu. Lakini zile barua na malalamiko ambayo yamepelekwa 26, huo utaratibu upo. Sasa huyu kama anabisha
Lete jadu.
10,000 ipo.
Lete jadu.
10,000 hapa, huyu ni katibu, hapigwe simu.
Jadu. Lete mic.
Taratibu.
Nilichosema nafikiri hapa ni shule. Alafu huyu ni mwalimu.
Mimi na
Huyu ni mwalimu. Umeelewa? Huyu ni nani? Mwalimu. Na ndio maana hii lugha napenda kuirudia sana. Tujaribu kufuatilia mwenendo wa wanafunzi wake anaowafundisha.
si wewe mmoja hapo.
Nilichosema namna ya katiba ya Simba, uboreshaji wao haina mfumo wa nini? Katibu. Huyu amekwenda kwenye ngazi. Hii ndiyo shida.
Okay.
Lakini katika utendaji wa Simba katika mfumo wa mabadiliko hakuna process ya Simba kuwa na nini? Katibu. Katibu Simba unaweza kumkuta katika katiba kwenye ngazi chini ya tawi, ambalo ukienda kikatiba hana mamlaka ya maamuzi kuombea watu wa Simba jambo lote ambalo watu wa Simba wanafanyaje? Wanaolitaka.
Lakini kama nimemuelewa, mimi kama
Na hii nataka nimpe somo. Hata hii katiba kuna watu wengine pia wana shida uelewa. Na ndio maana leo unaweza kumkuta mwana Simba amesimama kwenye maiki anasema kwa nini mjumbe hakufuatana na timu? Simba ina mtu anaitwa CEO. Huyu ndio mtendaji. Huyu ndio mtendaji. Kwa hiyo mwalimu kama katiba yao inamtambua mpaka sasa. Kwanza sheria za CAF wameua mambo ya ukatibu katika mpira. Huwa anatakiwa ajue. Sio sisi, sio CAF, FIFA. 1998 no, ilikuwa mwaka 1997 tunaondoa mfumo wa makatibu kwenye hizi timu. Mfumo kwenye hizi kama makatibu, sisi ndio tuliochelewa. Sisi ndio tufanyaje? Tuliochelewa. Kwa hiyo mwalimu anatakiwa waeleze watu hii propaganda kaandika na katibu gani?
Kwanza hapa hii mada hii
Sikia basi, ngoja nimsaidie mdogo wangu. Hii tumezungumza katibu. Katibu manake ni mtendaji katika ngazi. Unajua kitu kimoja ambao ndio hujui, tunaita mgawanyo wa madaraka. Yanga Sports Club au Simba Sports Club kuna muundo wa juu wa sekretari kuu ya juu ya Simba Sports Club. Alafu chini kuna watu ambao wanakuja, si ndio?
Yaani huyu atapata akili sasa.
Huyu ndio umesikia, huyu ndio katibu katika tawi. Na hapa ameandika tawi la nini? La hapa soma hapa. Katibu wa tawi wapi?
wako mtiifu kwa niaba ya mashabiki, ameandika Mgosi kwa niaba ya mashabiki wa Simba.
Hapa katibu Venance hapa kwa niaba ya mashabiki wa Simba, mi Venance Mtifu alikuwa ni katibu wa nini? Wa Mbezi Msikuzi, si ndio? Katibu yupo.
Sawa.
Sikiliza basi, sikia basi, wewe utaongea.
Mwalimu.
Kuna vitu anavichanganya inawezekana hajui. Ukisema CEO maana yake ni mtendaji. Ni mtendaji kwa lugha ya Kiingereza, si ndio? Kwa lugha ya tafsiri haraka haraka ni maana yake ni kama ni katibu. Simba wana mwenyekiti, uongo kweli? Hawana mwenyekiti, wana mwenyekiti wangapi? Ukiwa kuna mwenyekiti katika sehemu atakuwa na nani? Sio, unaelewa? Sasa tatizo ni shule. Huyo anaposema shule, si basi, si nitamsaidia. Tatizo la shule ndio hiyo inakuja hapo. Kwa ajui kama maana yake hata yule si wako na Kajula, kwa kitaratibu anatakiwa awe katibu, sio CEO, kwa sababu wana wenye viti hawajabadilisha mbadiliko wa kuwa Simba wawe na rais na makamu. Vyama vyote, mashirika yote vya mpira vyote wana marais na makamu rais. Unaelewa? Hoja ya msingi.
Na wewe usizungumze mambo ya katibu, mambo ya mtendaji kwa sababu hujui. Mwenyekiti wa Simba leo Mangungu ana ofisi wapi? Nakuuliza Jadu, ana ofisi wapi? Mwenyekiti wa Simba yuko pale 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 Masaki. Umeelewa? Mtendaji wa Simba yuko pale Masaki. Mwenyekiti mwenye Simba yake mwenye asilimia 51 ana ofisi anazurura. Niambie ofisi ya Mangungu iko wapi? Nakuuliza Jadu, ofisi ya Mangungu iko wapi?
Mtu akujibu si mimi mtu sinipo wa kujibu.
Mimi nikuulize wewe ulioniuliza.
Kwanza hapa nataka nimfundishe sana mwalimu. Kaleta hii barua. Hii barua ukisoma anasema kwa niaba ya mashabiki wa nini?
Wa Simba.
Kiti. Katiba ya Simba inamtambua mtu anaitwa shabiki.
Mwalimu ipo eh?
Nikupe 20,000. Lete nikupe 20,000. Katiba ya Simba inamtambua mwanachama. Kuna tofauti kubwa sana kati ya mwanachama na nani? Na mshabiki. Nisikilize vizuri. Huyu atalukaluka tu. Hapa hawezi kutoka. Huyu mdogo wangu. Katibu wa mashabiki anasema tawi. Kwanza katiba haitambui neno shabiki ambaye yuko official kikatiba. Aniyetambulika ambaye yuko official kikatiba ni mwanachama ambaye huyu kama kwa mujibu wa katiba klabu inaweza ikamchukulia maamuzi yote katika matendo yote na kumshtaki kwa mujibu wa taratibu za sheria ya katiba. Kwa hiyo huyu kama katibu yake nani kakaa na mwenyewe anasema nani? Mashabiki. Huyu ni mashabiki wenzake labda kakaa nao. Kwanza wewe Jadu, katika kutembea kwako wote ushawahi kufanya interview na mtu anaitwa katibu wa mashabiki? Huyu mtu wa propaganda. Mimi namjua. Tulia kwanza wewe, ngoja.
Sawa, sawa. Oh, mwalimu na Kisugu.
Ngoja kwanza nisaidie. Ngoja kwanza.
Tufanye hivi, tufanye hivi.
Sikia basi.
Sikia mwalimu.
Jadu, ngoja kwanza basi.
Mwalimu nisikilize mimi, nisikilize mimi, nisikilize.
Basi.
Hii hapa hii hatuwezi tukaimaliza. Twende kwenye pointi ya msingi ili tumalizie.
Pointi ya msingi.
Tarehe 20 mwezi wa 4 2024 mmepata ushindi wa bao 2-1 mbele ya Simba Lunyasi. Ukiachana na tarehe 5 ile magoli 5, mkaja na 7-2. Mimi nataka uniambie ulichokiona pale kwa Mkapa kwenye Yanga hii, na Kisugu pia ataniambia alizidiwa wapi ili tujue hii dabi ya Kariakoo ya msimu huu ilikuwa.
Azungumze kwanza.
Azungu mlizidi Azungu.
Azungumze izidiwe wapi kwa sababu mimi nikaanza kutaja huko.
Kisugu, wapi waliwazidi? Na inakuwa kama sasa ni inakuwa kama ni mwiko sasa, yani inakuwa kama wateja wa Yanga hivi unajua.
Kwanza lazima nikiri kwamba dabi ilikuwa nzuri, japokuwa haikuwa na mvuto sana kwa sababu akina mwalimu wameshindwa kuitendea haki wao kama wakiwa kama wenyeji. Ndio kwa mara ya kwanza tunakwenda kushuhudia dabi ambayo katika uwanja Benjamin Mkapa uwanja umeshindwa kujaa full house. Sio? Lakini cha pili, ukija kuangalia uasilia hakukuwa na ushindani sana katika ile mechi. Tunakiri kwamba tumefungwa, tunakubali kwamba tumepoteza kiustaarabu kwa mujibu wa taratibu ya mpira.
Na mikono.
Tunawapongeza watani wetu kwa sababu mpira si uadui, lakini vyovyote utakavyoniambia, kuna muda mwingine Mourinho aliwahi kusema mpira una bahati. Mimi naamini kwamba ile mechi bahati ilikwenda kuamua. Ile mechi wakati inaanza, mimi nilikaa karibu na ndugu yangu hapa, hawezi kunikataa kwamba tulikuwa karibu. Ndani ya dakika 15 kapigwa simu zaidi ya 30 ya kupokea hata moja, pressure imepanda.
Pressure ilikuwa juu.
Pressure ilikuwa juu. Kwa hiyo mimi naweza nikasema tu katika lugha nyepesi. Kwanza nimewapongeza, lakini pili mimi naamini bahati ilikwenda kuamua.
Mwalimu, bahati imekwenda kuamua, sio ubora wenu.
Kwanza inawezekana mdogo wangu akufuatilia. Mimi ndio nilikuwa ni binadamu wa kwanza kuambia. Kwanza sio hapa. Nilimwambia ilikuwa Novemba 4 pale Wasafi FM. Nilimwambia naenda kumpiga Simba chuma 5. Simba akaenda kupiga chuma 5 Novemba 5. Juzi tumefanya kwenye hamasa kote nilikuwa nakwambia, nikwambie hivi, kwa mujibu wa ushahidi wa kihistoria kwa vyovyote na yoyote ambaye anataka kubeti duniani, Simba anaenda kufa. Na kweli Simba ameenda kufa. Huyu amezungumza, kuna kitu kimoja amezungumza kuhusu bahati. Sio kweli. Sio kweli. Yaani kwa Simba hii kama Prison anapata matokeo, Mashujaa anafunga chuma 6, hawa Mlandege wanampiga. Yanga sasa
Kwani Yanga hii F kupata matokeo? Kwani Yanga hii F kupata matokeo?
kaka, simenipa nafasi, mbona nataka kunipiga sasa?
Eti
Si ameongea mimi nimemsikiliza.
kwenye ligi Yanga hii EF kupata matokeo?
Si nimeongea nimemsikiliza.
Kwenye ligi hii Azam kupata matokeo? This is football.
Amemaliza.
Ukiamka vibaya, umecheza vibaya, mwenzako anakuja kucheza nini?
Relax, relax, relax.
Vizuri. Ni kweli kwamba no, tulia.
Ngoja ngoja ngoja.
Mimi nakufundisha wewe.
Ngoja kwanza. Wewe umeongea umepewa nafasi mdogo wangu.
Mpaka sasa hivi kwa takwimu kwenye ligi, sisi tunakiri kwamba tumepoteza mechi 3. Si ndio? Kwa takwimu kwenye ligi, mwalimu kwa akili zake namna ambavyo mimi ninavyomjua, anakiri kwamba Yanga kapoteza mechi 2, si ndio? Yeye anasema kwamba sisi tumepoteza mechi 3 kwa sababu dhaifu. Leo awaambie watazamaji wa Ayoma, niko na kaka yake, Simba tumepoteza mechi 3, anasema hawana kikosi bora. Atuambie Yanga kapoteza kikosi mara 2, hana kikosi bora.
Amemaliza kwanza.
Ajibu achukue ofa.
Ngoja kwanza amemaliza.
Eti umemaliza?
Ajibu achukue ofa.
Sikiliza ndugu yangu, narudia tena. Tumekutana na Simba ambayo ndani ya miaka miwili wananchi wanakiri, mashabiki wa Simba wenyewe 90% wanakiri kama Simba ni dhaifu. Simba ni dhaifu. Msemaji wao anatoka kwenye vyombo vya habari anazungumza. Anawaambia mashabiki ambao wanalalamika timu yao inacheza vibaya pate matokeo. Anasema hayo malalamiko chukueni kapeleke TFF. Uongo kweli? Hata kufika nafasi hii ya tatu maana yake ni huruma ya marefari wa nchi hii. Simba angetakiwa acheze playoff. Sio mimi kwa mujibu, sikiza, sio mimi kwa mujibu wa msemaji wao walizungumza. Akasema wenye malalamiko kuhusu marefari nendeni kule, lakini mashabiki wa Simba walikuwa wanaanza kulalamika mwanzo wa msimu kuwa timu yao ni mbovu, inacheza vibaya. Sasa imesadifu kwamba timu yao ni nini? Ni mbovu. Sasa nataka nimwambie nini mdogo wangu? Simba ni mbovu ndani ya miaka mitatu. Mimi ndo mtu wa kwanza kusema, na nikasema mashabiki wa kina Simba kina Kisugu ni yatima.
Jadu, ngoja nimwambie.
Sasa Jadu umenipa angalia Jadu, huyu ameongea mwanangu.
Huyu si mwalimu. Ngoja. Huyu si mwalimu. Huyu si mwalimu. Mimi nataka nimwambie kitu kimoja.
Jadu.
Ngoja tulia. Ngoja.
Jamani,
Jadu, sijamaliza kwanza Jadu. Jadu sijamaliza.
Napenda kusema bwana.
Subiri basi, ataongea, utaongea. Jadu, sikiza Jadu.
Hapa mimi naona hatutamaliza.
Huyu amesema, mimi nimesema Simba ni dhaifu kwa sababu alifungwa na Mlandege. Nikasema Simba ni dhaifu kwa sababu amefungwa na Prison. Simba ni dhaifu kwa sababu amepigwa nje ndani. Si ndio? Huyu anasema Yanga nao ukopo nini? Walifungwa na Yefu, si ndio? Walifungwa nani na Azam, si ndio? Ndio tujiulize.
Walifungwa na Simba, maliza.
Kaka.
Tanga.
Tunajiuliza, si ndio? Tunajiuliza. Kati ya Simba ni dhaifu wake ni upi na Yanga udhaifu wake ni upi? Simba ndani ya miaka yake yote, yaani ukichukua kuacha mwaka 73 mpaka sasa hivi, Simba hajawahi kwenda kwenye dabi akaruhusu goli isiyopungua goli 7. Goli 7 na pointi 6. Kwa huyu akisema tawi letu kuu waliotubeba ubingwa msimu huu ni Simba Sports Club, wametuchangia pointi 6 na magoli 7. Wakichukua huyu ndugu yake na mdogo wake KMC, wote na kampuni moja ya kubeti, wametuchangia pointi 12 magoli 15.
Amemaliza.
Si baba si.
Amemaliza.
Ngoja.
Jadu, ngoja kwanza basi. Sikiza basi.
Amemaliza.
Mwalimu.
Mwalimu, punguza tempo.
Sikiza.
Punguza tempo.
Mimi tempa ya nini?
Tulia wewe.
Jadu umenipa nafasi niongee.
Amemaliza kwanza.
Bando la watazamaji tulionee huruma.
Jadu, nataka nimalize moja.
Tulionee huruma ili bando.
Nataka nimalize moja la mwisho.
Okay. Kwa sekunde chache.
Sawa, kwa sekunde chache.
Akimaliza namaliza.
Bwana, hapa tuwezi tukamaliza kwa sababu kila mmoja anatamani kuzungumza. Mimi naitwa Jadu, tumekutana na Mwalimu Yanga lakini pia na Kisugu, shabiki wa Lunyasi.
Nimekuja kumpa pole.
Umekuja kumpa pole, amekuja kumpa pole Kisugu hapa katika ofisi yake.
Anibia akachukua 5,000 kanibia huyu.
Na mimi bwana we.
Anibia sasa kaka. Huyu nimwombe hivi, nimwahidi juzi wewe. Tukishinda unitafute pesa shilingi 5,000, akakimbia vichochoro. Sasa leo nimekuja ofisini kwake.
Wewe unasema tunamaliza.
Bwana, niwatakie kila la heri na niwashukuru sana wakati wenu. Hii ni Ayoma Media, msahau kusubscribe, lakini pia mkilike na mkacomment kwa mmetisha kinoma noma. Naitwa Jadu Jackie Kivoice nyuma kamera hii. Huu ugomvi haumaliziki na tutaumalizia off mic. Kwa heri.